Mwenyekiti tafadhali, mwenyekiti, tuko nje ya muda. Wakati huu niombe tu ndugu yangu John Phineas, sogea mahali hapa kama itakupendeza.
Mungu mwenye neema na rehema, Baba wa milele, Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu zote. Hivi ni vitu vya thamani kupitia ujumbe wa saa wa nabii wetu mpenzi William Marrion Branham, ambaye ujumbe wake umetuvuta kama wana na binti zako wa siku za mwisho. Yote haya ni kwa sababu ujumbe wa saa umetupea neema ya kuweza kuona namna ya kuenenda katika maisha ya kila siku tukiwa hapa duniani, yakiwa ni maandalizi ya maisha ya umilele. Tujalie baraka zako tena kama ulivyotujalia kuanzia asubuhi tulipoianza ibada hii ya ndoa ya wapendwa wetu. Tumekuwa na kipindi cha chakula, sasa kuna hali ya uimbaji, maana harusi ni kula na kunywa na kufurahi na kuzawadia na kupeana pongezi. Hivyo nami nimepewa fursa ya kufungua sherehe ndogo ya eneo hili la kanisa lililowekwa wakfu kama mwenyekiti wa harusi hii. Baba, naomba baraka juu ya kila mmoja ambaye amekuja kwenye viwanja hivi. Kama kuna yeyote ambaye amani imepungua kwenye moyo wake, mjazie tena Bwana, ili ajisikie amani na kuwa na utulivu sana, na hata takapokuwa wakiondoka kwenda kwenye majumba yao, waondoke wakiwa wenye furaha, kwa sababu haya yanaweza kufunua ndoa zao ambazo wengine haziko vizuri, wengine hawatambui wajibu wao, wapate kujua kusudi la wao kuwa wanandoa, ili waende wakiwa na matumaini mapya kwa kuona ndoa ya ndugu yetu PASCAL. Baba, nami nafungua sherehe hii mahali hapa Bwana kwa maombi haya kwa jina lako Bwana wangu Yesu Kristo, kwamba utatawala na utafanya yote yawe chini ya utawala wako, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu na Bwana kushukuru. Amen. Bwana awabariki.
Amina.
Nami nina furaha kwa sababu ya jambo ambavyo limefikia, liko kwenye hatua zake za mwishoni za kusherehekea sasa, baada ya hiyo, na hata wengine mnaendelea kula na kunywa. Amen. Amina.
Amen.
Na kwa hali hiyo inaonyesha kwamba tunaweza kuendelea na majukumu mengine yaliyoko hapa. Sasa nami nafungua sherehe hii ndogo ya kusherehesha sasa, baada ya kuunganishwa ndugu hawa wawili kuwa mmoja. Basi wote mmealikwa na kukaribishwa katika tafrija ndogo iliyo mbele yetu.
Amen. Amen.
Hivyo nitaenda kumwachia majukumu yote MC afanye, ajimwae mwae, ajimwage, na wale watu wakifika hatua muda mwingine tuimbe hata kale kawimbo kidogo, wape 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 zawadi. Amen.
Amen.
Tunaanza kumwaga zawadi, tunamwaga zawadi kwa sababu tumeshashiba. Tunatoa tu baraka alafu tuende nyumbani kwa amani. Amen. Sherehe fupi imefunguliwa na amekabidhiwa MC kuendelea na utaratibu wote.
Asante.
Amen.
Asante MC. Bwana wabariki.
Amen.
Na
Tafadhali ukumbi tuwe pamoja. Sasa hivi ni utambulisho. Tunahitaji kuwafahamu ndugu wa PASCAL ni wapi na pia mke wake ni yupi, au sio master? Ni sawa. Bwana harusi karibu. Na uongeze sauti.
Asante MC. Bwana wabariki.
Amen.
Ninayo furaha jioni ya leo.
Asante.
Mungu kwa kunifanikisha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Popote alipo asimame apungie mkono.
Baba mzazi Papi, asante sana mzee. Asante, makofi mengi tafadhali, yanapungua, ongeza makofi tafadhali kwa Papi, baba yake mzazi. Asante sana. Tuendelee.
Napenda kumtambulisha mamangu mzazi,
Mama Kizachema, mama wa PASCAL bwana harusi wetu. Makofi mengi tafadhali kwake. Piga makofi mengi tafadhali kwake. Asante sana.
Napenda kuwatambulisha shangazi zangu.
Shangazi Popote walipo tafadhali.
popote walipo wasimame. Napenda kuwatambulisha mama zangu wakubwa na wadogo popote walipo wasimame tupungie mkono.
Mama bwana harusi wakubwa na wadogo tafadhali. Makofi mengi kwao na vigelegele tafadhali. Asante sana.
Napenda kumtambulisha mchungaji wangu.
Mchungaji
Mchungaji Focus Fortunatus Donald.
Focus Fortunatus, asante sana. Haleluya! Vijana, pigeni kelele kwa mchungaji wetu. Pastor ana furaha kweli kweli. Bwana abariki sana. Kwa nini pastor amefurahi? Mwenyekiti, vimba kidogo. Vimba. Vimba tena. Vimba. Sogea hapo uonekane vizuri na watu. Mwenyekiti, hebu vimba tena. Hey. Basi leo rafiki yako Martin hayupo. Basi kwa niaba yake basi zunguka tu na wewe namna hii. Piga moja. Asante sana. Asante sana. Karibu sana mwenyekiti. Asante sana.
Nipende kumtambulisha katibu wangu wa sherehe hii.
Katibu wa sherehe hii Asimame apunge mkono.
atupungie mkono.
Asante sana. Tafadhali katibu, mahali ulipo, punga mkono wako tafadhali. Asante sana.
Nipende kumtambulisha best yangu.
Best.
Asimame atupungie mkono.
Anamwazia tu Neema. Msamehe. Karibu sana.
Nipende kumtambulisha mke wangu kipenzi.
Kipenzi.
My love.
My love. Hey, your love. Aha. Mengine tena.
Ubavu wangu.
Ubavu wako.
Hani wangu.
Hani.
Asimame.
Hani. I say, kumbe Pascal ana ujasiri mkubwa hivi. Yaani kuyasema hayo mbele ya Unahitaji ujasiri kwa kweli.
Napenda kuwatambulisha vijana wenzangu wa kanisa hili.
Vijana wa kanisa hili, piga kelele mahali mlipo. Asante. Asante sana. Wewe unamkumbusha maana. Besti, wewe unamkumbusha maana hapo.
Nipende kumtambulisha baba mkubwa, asimame atupungie mkono.
Baba mkubwa, asante sana.
Marafiki zangu wote popote mlipo, msimame tupungie mkono.
Akiwemo na Yohana Nkala, punga mkono tafadhali. Asante sana. Umeweza kuwa umesahaulika. Asante sana. Tunakushukuru kwa utambulisho mzuri na Bwana akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wakati huu ni wakati wa Neema sasa kuweza kutambulisha. Neema sana, subiri. Unachambua sana. Karibu.
Mungu awabariki.
Amen.
Napenda kuwatambulisha wazazi wangu wasimame wapunge mkono.
Wazazi, asante wazazi. Karibuni sana. Asante. Wameisha.
Napenda kumtambulisha dadangu mkubwa na mume wake wasimame wapunge.
Dada mkubwa na mume wake. Isaac. Tuendelee.
Napenda kuwatambulisha dada zangu wasimame wapunge mkono.
Dada, simameni mpunge mikono tafadhali. Dada, pungeni mikono.
Napenda kumtambulisha mchungaji aliyefungisha ndoa, simama.
Mchungaji aliyefungisha ndoa, karibu baba. Sogeza mbele tukuone. Asante. Asante. Makofi mengi kwake tafadhali. Mchungaji usiondoke. Mchungaji usiondoke. Mchungaji, sogea kidogo hapa na mimi nikutambulishe vizuri. Naomba kumtambulisha mchungaji wangu aliyenifungisha ndoa. Bwana akubariki sana. Na wale wote ambao walifungishwa ndoa na mchungaji huyu. Tuko wengi. Kwa vile tuko wengi. Basi nina jambo na nyinyi. Hamna kuruka. Sawa? Sawa? Hamna kuruka leo. Tutakuwa naye. Tutakuwa naye. Sawa? Ikishindikana leo, lazima tutafanya jambo kwa baba yetu aliyetufungisha ndoa. Baba, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Asante sana. Kwa hiyo vijana wote wa mzee wetu Jacob, Msitoroke. Kuna jambo la kufanya na yeye. Asante. Hata wewe dada Joshua. Tuendelee. Bibi harusi, nakumbusha usimsahau shangazi tafadhali. Inawezekana wewe tu macho yako yakipiga hivi.
Asimama apunge.
Shangazi mahali ulipo, punga mkono tafadhali. Shangazi. Yuko wapi? Ah, safi kabisa. Karibu.
Napenda kumtambulisha besti yangu asimame.
Besti, punga mkono. Asante sana Besti.
Napenda kumtambulisha Matroni asimama.
Matron, punga mkono. Asante.
Napenda kuwatambulisha mabraita wasimame.
Brighter zote piga kelele zenu za kichina china kiwa mkono. Maana haya mavazi tangu tumeanza harusi mimi nimeyaona leo hapa. Kwa hiyo kwa kweli maua yenu na vitu twa kichwani sisi tunaitwaje? Na mimi nina mke mtaniambia wapishi. Wapishi. Hivi kwa nini PASCAL yeye alisahau wapishi? Ni ajabu. Tuendelee.
Napenda kulitambulisha kanisa la Kisesa lisimame lipunge mkono. Napenda kumtambulisha mchungaji wa Kisesa asimame apunge mkono.
Asante sana. Umetosha. Tambulisha vijana wote wa Kisesa, pungeni mikono kwa niaba ya bibi harusi wetu. Na wale wote waliotoka Ukerewe, wale wote ambao mmetoka Ukerewe, ambao kuna muda mlisema kama kaka kwenye engagement yake, mashemeji, mawifi, pungeni tu mikono kwa ajili yake. Pungeni tu. Asante sana, asante. Asante sana.
Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi apunge mkono.
Kidogo jamaa saulike. Asante sana. Si umemaliza kutambulisha? Shauri yako.
Napenda kumtambulisha mhasibu asimame atupungie mkono.
Asante sana mhasibu. Asante mhasibu na mwalimu wake na Isaac pia. Asante sana. Basi kwa wakati huu twende haraka haraka. Zoezi linalofuata ni zoezi la namba matu unasogeze keki pale mbele, lakini pia muda huo huo tutaenda tunavyoenda chap chap. Akipatikana mtu ambaye ni mtaalamu wa kufungua champagne. Haipo. Wachina mjipange, tachomoa mmoja hapo. Wachina mjipange, tachomoa mmoja aje kufungua. Wajiteueni haraka haraka. Mtaalamu wa champagne. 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 Dickson anakuja, Dickson. Pascal kalili hiyo. Aha. Ah. Amefanya. Piga makofi kwa ajili yake tafadhali. Asante. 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 Asante, asante studio. Samahani mfungua champagne. Naomba nijue maana ya champagne leo hii kwenye huwa ni inamaanisha mimi naziona katu sijui. Naomba tu niambie kidogo maana ya champagne, mimi sijui. Naomba tu tuambie na wengine washamba hapa ni wengi na mimi nikiwemo. Kwa hiyo champagne. Bwana harusi mwenyewe ameigusa leo amesema sasa tufungue. Inawezekana hata kuinunua aliambiwa tu kama champagne kwa sauti. Unaniambia mimi, waambie wale wafundishe kwamba champagne ni sehemu ya kinywaji. Kwa nini sio Fanta? Kwa nini sio Pepsi? Kwa nini sio Togwa? Kwa nini champagne?
Hii ni mfano wa waini, lakini waini ambayo haina kilevi.
Kwa nini wine? PASCAL, unakubali hiyo? Asante.
Matroni basi sasa. Besti, na nyie chukueni za kwenu besti. Haya. Gongeni cheers tafadhali. Gongeni cheers moja kwa mwingine. Gongeni. Mchungaji, karibu kwanza cheers pamoja na maharusi wetu. Mko huru tafadhali. Nashangaa waimbaji wamekaa kwa sababu mmekosa champagne. Simameni tafadhali waimbaji. Bado sijawaelewa. Asante. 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 Bwana abariki sana. Bwana abariki. Hello. Studio. Studio, asante. Studio, asante. Jamani, furaha haijifichi. Tuone. Msijifiche. Twende. Asante sana. Asante sana. Besti, sogeni hapo mbele. Sogeni hapo na tuone ya kweli. Haya, asante studio. Asante studio. Sasa naomba kisu kiende juu. Juu. Juu mpaka kwenye bati. Mpaka kwenye bati. Mmeganda. Basi twende. Moja, mbili, nne, tatu. Piga makelele kwa ajili yao tafadhali. Piga kelele nyingi tafadhali. Piga, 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 piga. Wakati huo, asante sana Mato, endelea na kazi yako. Wakati huo unakumbushwa kwamba keki hiyo imetengenezwa na mtu ambaye anajiita The Don Decoration Cake and Catering. Namba zake za simu ni 0746 095491. The Don Decoration Cake and Catering, 0743095491. 0746 095491. Anapatikana Kisesa, Mwanza, Tanzania. Karibuni kwa huduma za keki. Maswali zaidi nipigie mimi. Sawa Sanzi, nitakuelekeza. Asante sana. Wakati unasubiria maelekezo,
Imba shangwe. Imba shangwe. Oda pambana
Asante sana.
Pambana
Kwamba hata wazazi hawamo kwenye orodha ya kutoa zawadi. Inasikitisha. Wageni waalikwa hawamo kwenye orodha ya kutoa zawadi. Ninasikitika. Labda hamkusikia. Mwenye masikio na asikie. Lakini pia nami wakati huo naomba nifanye utambulisho. Nami naomba nifanye utambulisho kama ifuatavyo. Basi ngoja kwanza nisubiri nipaki kwanza kidogo. Basi naomba bwana harusi na bibi harusi kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa naomba ukamlishe mkeo keki, yani Best Amini, Mr. and Mrs. Pascal Peter Simoni Kayanda, mkalishane keki kwa mara ya kwanza. Pascal, nakutahadharisha tu, huwa zinadondoka keki. Samahani.
Naomba ombee keki. Haijaombewa. Naomba ombee keki bwana harusi.
Tuombe. Asante Mungu kwa keki iliyoko mbele yetu, ibariki, uitakase katika jina la Yesu.
Amina. Bwana harusi, keki yako iko wapi? Imeenda wapi?
Chanipambanisa ine kichisomo chake Ambuye Yesu chani
1, 2, 3.
kichisomo cha
Asante sana. Mama anakataa. Msema kwa mchungaji. Wako hapo anakataa. Sema. Haya. Sema.
napambaniwa na Yesu, napambaniwa na, napambaniwa na, napambaniwa, napambaniwa na Yesu, napambaniwa na Yesu, napambaniwa na Yesu, napambaniwa na,
Mko tayari? Neema, uko tayari? Aha. Twende sasa. Twende. Tafadhali cameraman. Mmeweza kuchukua tukio vizuri au warudie?
napambaniwa na Yesu,
Warudie. Warudie. Waende. Waende tu. Basi nende. Simameni hapa, hapa, hapa.
Yesu.
Hapa, simameni tu hapa kwanza. Mna kazi ya kufanya bado. Asante sana. Twende. Twende. Baada ya kanisa, vijana pigeni makelele mahali mlipo. Bwana harusi amewakumbuka. Sema amina. Sema haleluya. Kwa hiyo basi keki inapopelekwa kwa wachungaji, kanisa najiandaa kanisa kupokea keki tafadhali. Baada ya kanisa, vijana msiwe mbali, kuna keki yetu. Twende bibi harusi, twende peleka keki. Kanisa, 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 keki, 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 keki. Msipokuja naichukua mimi, msinifuate, msinifuate. Msipokuja naichukua mimi, msinifuate. Aha. Kanisa, njoni huku. Kanisa, njoni. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Inashangaza. Waandaaji wa shughuli wanaitwa hawaji. Kama tu wakuja hapa kwenye sherehe hamjaelewa tu kupokea elewa. Mchungaji tunamuelewa kweli? Haya. Kanisa, njoo mpokee keki. 1, 2, 3, hapa. Studio, twende.
Oyela, oyela, oyela.
Haya.
Oyela, oyela, oyela.
Mimi bado sijakubali. Mke wangu bado amekaa. Au yeye ni wa kanisa gani? Studio, mlete. Mlete na mwanangu kabisa. Studio, subiri kidogo. Kuna watu ni wajanja. Kuna watu wameanza kula kabla ya kupokea ya kwao. Anyway, ngoja na mimi nimeshaoa, nimekuwa sasa nina hekima. Piga kelele sasa. Piga kelele. Piga kelele tena. Panaanza kuchangamka sasa. Kama ni ndio, piga kelele tena mara nyingine. Asante. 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 Sasa. Bwana abariki sana. Asante studio. Asante studio. Kwenye vijana hawa, mbona mmeondoka na keki sijawaruhusu? Mmekosea sana. Rudisheni keki yangu. Yaani mmenikosea sana. Keki kwa wapi? Mbona unaanza kuondoka? Tunaye kijana wetu mkubwa sisi. Hajaja hapa. Kwa hiyo keki haiwezi kuchukuliwa. Kijana mwenzetu mkubwa hajaja. Kwani ni nani? Kwani ni nani? Kwani ni nani? Pasta mchungaji. Huyo ndio kiongozi wa vijana, alikuwa hajaja, lazima aje hapa.
Asante sana. Asante sana kiongozi. Asante sana kiongozi wa vijana. Sema tu neno.
Mungu tu awabariki.
Amina. Bwana awabariki vijana. Tuna hata wageni tunawakaribisha. Njoo tu. Njoo. Basi sasa mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Kama hajaja ni aibu.
Mayombo baba.
Atacheza peke yake hapa, sisi tunasimama. Mwenyekiti wa vijana hapa. Hapa haiwezekani. Utacheza na mwakilishi na msaidizi wako hapa. Njoo chap chap. Studio moja. Raha. Raha. Mwachie njia, mwachie njia, mwachie njia. Mwachie njia. Mwachie njia tafadhali. Huyo, huyo. Raha. Sogea pale baba. Sogea pale. Kipenzi chako yuko wapi? Ah, asante, asante, asante. Na mke wake yuko wapi? Yuko huku. Tumtambulishe tumuone. Njoo hapa tukutambulishe. Yo. Angalie sasa ukumbi kule, uangalie watu. Jamani, mwenyekiti, angalieni watu kule wafahamu. Jamani, mnawaonaje kwanza? Wanapendeza eh? Basi wapigie makelele mengi na makofi tafadhali. Asante sana. Asante. Lazima tuonekane, au sio? Sasa njooni kwa niaba ya vijana, mpokee keki ile pale. Hakikisheni mnaigawagawa mpaka vijana wanaenea. Asante sana. Aha. Mnakinga kamera tafadhali. Kamera mnakinga pale. Hey, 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 hey. Aha. Hey, achia njia. Hey, hey, hey. Ila keki msidondoshe. Peleka mjini.
Pasi ameoa, pasi ameoa, pasi ameoa, pasi ameoa, pasi ameoa, pasi ameoa. Inua mikono.
Vijana, tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo, msiogope. Vijana msiogope, hapo hapo.
Semeni Bwana.
Asante. Na tupate pale box la zawadi, tuendelee, tufunge sherehe, watu wengine waondoke, nasi tuendelee kuburudika mahali hapa. Tumesema aliye na zawadi amuone ndugu yetu Phineas. Phineas, njoo tena na kuomba. Sawa. Zawadi tunatanguliwa na wazazi wa bwana harusi. Chongo, karibu sana.
Semeni Bwana, usemeni Bwana, semeni Bwana, usemeni
Kae kando, karibu, kae kando. Dada Joshua, nakuona mahali ulipo.
Inua mikono useme
Waimbaji mmekaa. Waimbaji, waimbaji.
Usemeni Bwana, semeni Bwana, semeni Bwana, semeni Bwana, usemeni Bwana, semeni Bwana, usemeni Bwana, semeni Bwana. Haleluya, kumane Yesu
Studio. Mbele yetu ni kanisa la Kawekamo. Naomba tuwasikilize. Karibu.
Mungu awabariki. Harusi oye!
Oye!
Na tumekuja na zawadi sio kubwa sana, ni ndogo. Tumeiweka kwenye bahasha. Wataifungua wenyewe.
Amen.
Kwa sababu zawadi ni siri.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Karibuni tena. Tena na tena na tena.
Na iwe iwe iwe
Karibuni tena na tena na tena. Bwana awabariki sana. Karibuni tena na tena na tena. Wazee wana hazina. Karibuni tena na tena. Karibuni sana. Karibuni sana.
Furaha.
Ame kwa ajili ya zawadi baada ya familia ya bwana harusi, familia ya Madaraka, tunawakaribisheni kwa ajili ya zawadi. Asante sana. Sasa bwana harusi, familia, karibuni. Familia ya bwana harusi, familia ya bwana harusi, tafadhali njoni hapa mbele.
Ninamtukuza.
Ametenda mema. Sogea kidogo mama. Ndio. Sogea hapo kidogo. Ndio. Haya. Wanaendelea kuja. Wanaendelea kuja. Njooni. Njooni tu. Njooni, wanaendelea kuja. Njooni.
Ndiyo maana leo.
Asante studio. Studio. Asante sana. Nashukuru mmekuja wengi. Hakika kikombe hiki kinywea. Kila mmoja atakinywea jioni ya leo. Ninawashukuru sana.
Mwambie jirani yako umependeza ingawa hatufahamiani. Yesu asifiwe. Nina mambo matatu tu kwa bwana harusi. Jambo la kwanza, yes. Jambo la kwanza, namtakia mambo haya. Jambo la kwanza, akili kichwani, Mungu moyoni, keshi mfukoni. Ni mambo matatu tu, maana hii suruali inaposhonwa inawekewa mifuko kwa ajili ya kutunzia fedha, sio kwa ajili ya vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Hapana. Mikono yake kumpiga mkewe, bali hunyanyua mikono yake kumwomba Mungu na kutafuta fedha. Mwanamke Paskali, mwanamke hutunzwa, anajipaka mafuta ya kutikisa hivi, sio kama grisi. Hapana. Asante sana. Mwanaume mwenye keshi mfukoni ndoa hutulia, maana fedha ni ulinzi.
Mwambie.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante baba. Kuna siku ulisema msafara wa mamba. Ni msafara wa mamba wa kenge?
Sasa baba, kwenye msafara huu usiwe kenge. Kamera zitakunasa. Basi baba, hujasema zawadi gani? Umemwasa tu. Akili kichwani, Mungu moyoni, fedha mfukoni. Kwa hiyo zawadi tu. Kazi nyingine inafanyika kule. Sasa hapo unachapa ngapi? Potato. Hebu. Moja, mbili, hey, tatu, nne, tano. Pya kagozi kenako. Mami. Yashiramo. Hii na hene. Mayo, karibu. Studio, inawezekana mwanapora naomba kamziki ila basi tu. Basi tu.
Katikati ya miungu sijaona
2 70 hiyo. Twende mwingine. Sabuni hiyo. Pale. Chapa noti pale.
kama wewe.
Chapa noti pale. Na zisikunjwe kunjwe, zinanyoka hivi.
Katikati ya wafalme sijaona kama wewe.
Zisikunjwe, zinanyoka. 80, 90.
Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe.
Mwingine tena twende hapo. Zisikunjwe, zinanyoka.
Ya mabwana sijaona Bwana kama
Laki. Asante sana. Asante sana baba.
kama wewe.
Asante sana. Mwingine.
Bwana kama wewe.
Mwingine. Mwingine. Mwingine.
Bwana kama wewe.
Studio. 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 Kwa sababu mnapigiwa mziki na mtaki kutoa hela. Haya, matoa hela kimya kimya na unapitiliza kwenda. Weka hela hapo uende. Tunawapigia mziki mnacheza tu hamtoi hela. Hey! Oho. Hey, laki na 10,000 na 20,000. Mwingine tunaokoa muda.
Oh, inua mikono
Asante sana. Baba wa upe. Twende. Hey, hey, twende. Twende, sio baadaye baadaye. Maliza hapa.
useme Bwana,
Wewe. Yaani una suti hakutoa hela. 25. Ametoa nyeupe kama suti yake. Asante sana. Twende. 25.
Sana wazazi, familia ya Madaraka, kwa neno lolote kama mnalo, tunajua mlikuwa na shughuli nyingine nzito na bado kuna nyingine iko mbele. Mimi kama MC najua kwamba bado kuna nyingine iko mbele. Asante sana. Karibu baba. Tumwachie kamera, tumwachie uwazi hapa kamera iweze kumnasa. Hivi baba, sogea hapa tafadhali. Kamera ipate kuchukua, sogea hapa baba, nakuomba hapa. Kamera zipate kuchukua vizuri. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe
Tusimzinge.
kwa yale yote ambayo yalianza mapema katika fikra za watu wawili, wakamhusisha Mungu, safari ikaanza na leo umefikia mwisho wa jambo hili, kuanza maisha mengine. Tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha jambo hili ya safari ya maisha ya ndoa hapa duniani. Kama walivyosikia wote wawili, ni jambo jema kuzingatia na kutii. Unapotii hilo linamfurahisha Mungu, usipotii unahukumiwa. Kwa hiyo mimi nawaachia hilo kwamba mzingatie yale mliyosikia. Hayakuwa ya mchungaji, yalikuwa ya Mungu, na Mungu akizungumza na sisi, nabii amesema Mungu ameleta tiba ya ndoa. Ndoa zimekuwa na ugonjwa wa ibilisi, na ndio maana hazikaliki, hazidumu. Lakini Mungu akaona hapana, mimi siwezi nikafanya kama ibilisi anavyowafanyia watu wake, tawafanyia watoto wangu jambo zuri. Kwa hiyo akatuletea dawa, na hiyo dawa ni neno la Mungu, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kupitia mchungaji kwa yale ambayo ametupa, tuyazingatie wote, na hao ambao wameanza leo na wale ambao tumeanza muda mrefu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na Mungu awabariki.
Tunashukuru baba, karibu sana sasa kwa zawadi. Karibuni sana. Kila moja kama ilivyo ada, tutapita pale na kuwapa mkono wa pongezi. Asante sana. Studio tuwapeleke. Twendeni. Twendeni. Twende. Twende. Twende.
Anamele. Bibi harusi anamelemeta. Anamele. Anamele.
Asante studio. Asante studio. Ndugu Yohana Lucas, zawadi ya pekee yako hauna? Ipo? Naomba uje. Baada ya hapo wageni waalikwa wote, naombeni mje mtoe zawadi zenu. Anapokuja huyu ndugu, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, uliyealikwa, uliyekuja, uliyetutembelea, karibu kwa zawadi mahali hapa. Karibu wote studio, tuwalete. Wageni waalikwa wote mahali mlipo, karibuni kwa zawadi. Wageni waalikwa, majirani, ndugu, jamaa, marafiki, karibuni kwa zawadi tafadhali. Ndugu, jamaa, marafiki, karibuni kwa zawadi tafadhali. Ndugu, jamaa, marafiki, karibuni kwa zawadi. Asante studio. Basi kama hawapo, na mimi hapa nina watu wawili. Kamati naomba ijiandae. Kamati nitaomba ijiandae. Mara baada ya vijana, kamati tafadhali naomba ijiandae. Tafadhali sana. Asanteni.
Na kwenye kamati tunaruhusu kusindikizwa na kanisa, ni jambo jema. Basi naomba kina mama mje, vijana mjiandae chap chap. Kina mama wanapokuja wanatoka, nasi tunaingia studio, twende.
Kati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Wamama mna furaha? Basi nitamwongelea mimi, angalieni sana, nitamwongelea mimi. Msemaji wa kundi, mama karibu. Mama karibu, karibu sana mama. Vijana mkijiandaa, vijana sio na wasiwasi, njoni.
Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Awabariki tena.
Amen.
Awabariki kwa wingi. Oh, wadada poleni kwa majukumu. Mungu aendelee kuwatia moyo na nguvu. Mzidi kulea watoto wenu. Mzidi kulea watoto wetu. Mzidi kuwazawadia. Tuwalee kwa maonyo ya Mungu. Na Mungu afurahie. Waridhishe kama siku ya leo walivyoturidhisha. Oh, asante Bwana Yesu. PASCAL, leo Bwana Yesu awabariki sana. Tunawapenda. Tuna zawadi chache kulingana na hali ngumu, tutawapatieni na Mungu awape baraka kwenye familia yenu. Muishi kwa maonyo.